Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Moja kati ya tukio lililoshangaza watu wengi ni la hapo jana baada ya mtanange wa klabu ya soka Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa kuahirishwa. Yes, kuahirishwa mtanange huo kwa sababu ulianza kusogezwa mbele na hatimaye kuahirishwa kutokana na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa wao kuingia uwanjani muda uliopangwa awali, na baada ya kukaa dakika 15 kama sheria zinavyosema, na hatimaye akaamua kung'oa nanga, yani kusepa. Lakini swala hilo likaja likazungumziwa tofauti sana, kila mtu alikuja akazungumzia yeye anavyoliona ama anavyojisikia. Sasa kwa sababu kwa baadhi ya viongozi mbalimbali walidai kwamba hapa wenye makosa makubwa ni shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kwa sababu wao ilitakiwa ndio watoe taarifa saa 24 kabla ya, yani kama kuna mabadiliko yoyote basi ni masaa 24 kabla ya mtanange huo kuchezwa, ama kabla mtanange huo kuchezwa basi itakiwa kutoka kama kuna mabadiliko yoyote masaa 24 kabla. Na kuna baadhi ya watu walitoa sababu nne za mtanange kubadilishwa ratiba hapo kwa hapo, moja ikiwa ni uwanja kujaa barafu, yes, afu sababu nyingine ya pili ni mvua, labda hali ya hewa hasa hasa ni ya mvua, uwanja kujaa maji, yani hapo hapo mvua ianze, hilo jambo la pili ndio mpira unaweza kuahirishwa hapo hapo. Tatu, kuna shughuli za kitaifa hapo ambazo zitatakiwa zifanyike ghafla. Nne, msiba hasa wa rais wa nchi, ndio mtanange unaweza ukaahirishwa hapo hapo. Lakini tofauti na hapo, huo ni kama ni unakuwa ni kama mchezo fulani hivi uliopangwa na baadhi ya viongozi mbalimbali pia wa kiserikali wamezungumzia sana swala hilo la mtanange huo kuahirishwa. Lakini kubwa kwa upande wa mashabiki, wao wamelilia sana kuhusu swala la viingilio. Achana na swala la kusogezwa mbele, kupotezewa muda, basi hilo wamefunga kamba, wameliachana nalo. Je, vipi kuhusu masuala ya viingilio? Kuna wengine wadai wametoka mbali kweli kweli, wametoka Zambia, wengine wametoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, nauli ndio hivyo, mtu anambia 170,000 kwa nauli ya ndege, lakini bado anazidi kupotezewa muda, mtanange hauchezwi. Lakini yote kwa yote inaonekana serikali imefanya jambo, yani ile shirikisho la mpira limefanya jambo lake hapa. Lakini kabla ya hapo, hebu nikupe mtanange fupi ulivyokuwa, yani historia fupi ya hapo jana. Kilichotokea ni kwamba mtanange ulipangwa ni saa 11, ni ulipangwa ni miezi kama mitatu ama minne hivi kabla, ulipangwa utacheza saa 11 Mei 5, Mei 8 hapo jana, maana yake mida ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini baada ya hapo jana asubuhi nakwambiwa vilikaa vikao vizuri. Juzi kwanza vilikaliwa vikao vizuri kwa timu zote mbili pamoja na viongozi, na hapo jana pia wa shirikisho la mpira timu zote mbili walikuja wakakaa kikao, alafu then kukubaliana kwamba mtanange utapigwa mida saa 11. Ikiwa mida saa 8 hivi ama saa 9, ilikuwa mida saa 9, masaa mawili kabla ya mtanange huo kuchezwa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litangaza rasmi kuwasogeza mbele kwa mtanange huo mpaka saa 1 kamili usiku. Sababu hazikuwekwa wazi, walisema tu wamepokea taarifa kutoka Wizara ya Utamaduni na Michezo, yani sanaa, utamaduni na michezo. Sababu rasmi hazikuwekwa wazi, kitu ambacho watu wengi wamepinga vikali swala hilo na kudai kwamba haikuwa sababu ya msingi, kwa sababu kwanza wizara hiyo haina sheria, yani haiwezi kuingilia sheria za TFF kwa hasa kwa mpangilio wa ratiba, tena kwa ghafla namna ile. Ilitakiwa kama kuna mabadiliko yoyote yatolewe masaa 24 kabla. Lakini sasa baada ya hapo Yanga wao walipinga vikali swala hilo na hatimaye kudai kwamba tumepokea ndio, lakini sisi hatuwezi kukubali kwa sababu mtanange tuliambiwa ni saa 11 na kama kuna mabadiliko itabidi yatolewe masaa 24 kabla. Sasa saizi bado masaa mawili tu, kwa nini iwe hivyo? Kwa hiyo tumekataa. Sasa kilichotokea ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wao hawakusikia, lakini walivunga tu, walikaa kimya swala hilo, ambapo Yanga wao waliamua kufika huko. Simba walikubaliana moja kwa moja na takwa hilo la serikali la shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kudai kwamba wao watacheza mpira huo saa 1. Sababu pia hazikuwekwa wazi kwa nini mtanange huo uchezwe hapo sasa, yani usichezwe mida hiyo saa 11. Yanga walitinga Nusu saa kabla ya mchezo uwanjani, na hatimaye baada ya kama dakika 10 hivi walianza kuingia uwanjani, wakapiga body warm up. Dakika 15 baadaye kama sheria zinavyosema waling'oa nanga na kuanza kuondoka. Hiyo ndio ilikuwa. Afu baadaye Simba wakaingia, na baadaye dakika 15 pia baadaye baada ya saa 1 kamili kwanza mtanange ulitangazwa kuahirishwa kutokana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa kupotea ama kuondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa swala hilo lilichukulia, watu wengi walichukulia tofauti, kila mtu akidai ama akiongelea anavyojisikia na kudai kwamba hapa kuna watu, kuna mchezo unaendelea kufanyika. Kila mtu ametafsiri kivyake, ni kwamba labda hiyo shirikisho la mpira lilipanga tu kuchukua viingilio vya wananchi ama vipi? Manake mambo hayo hayaeleweki. Ni baadhi ya viongozi na mmoja kwa tujulikana kwa jina la Zitto Kabwe naye zungumzia swala hilo kwamba haijawahi tokea wala haieleweki kabisa, na dabi kubwa Afrika Mashariki namna hii, alafu mambo yanakuja kuletea kijinga kijinga. Sasa kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Manara, yeye mwenyewe alipakia katika ukurasa wake wa Instagram, alafu then yeye akatoa posti kama zifuatazo. Hapa naomba usikilize vizuri. Anakwambia hivi: mawazo yangu binafsi kama Haji Manara, bunge liingilie kati sakata la mechi ya leo, ilikuwa ni jana hiyo. Anakwambia sakata la mechi ya leo baina ya Simba na Yanga. Kabla ya jambo lolote lile kuendelea, iundwe kamati ya kibunge ijiridhishe na jambo lililotokea leo ambalo limeacha maumivu makubwa kwa washabiki wa soka nchini zaidi ya 40,000 ambao walishalipa viingilio vyao ili kuangalia mechi hiyo, lakini lililochafua taswira ya nchi ya kimataifa, ukizingatia nchi nyingi za Afrika zilikuwa zimejiandaa nakwambia zilikuwa zimejiandaa kuangalia game hii. Baadhi ya hadidu rejea za tume hiyo, baadhi ya hadidu rejea za tume hiyo huru ziwe hizi. Nini kilisababisha mechi hii kusogezwa mbele kwa masaa mawili? Why game ya Yanga na Azam pamoja Yanga na Azam pamoja na Yanga na Biashara mara ambazo zilisogezwa mbele masaa mawili zilichezwa, ila hii ya leo imeshindikana kuchezwa. Hapo sasa anasema hivi, uwazi wa kile kilichosababisha mechi hii isogezwe mbele kwa masaa mawili na kwa nini muda mchache baada ya taarifa hiyo kutolewa walitoa taarifa za kuonyesha kutaka kugomea hiyo mechi. Je, kwa nini ugomeaji huu uwe leo na usiwe katika mechi Azam au Biashara? Na kama serikali ilikuwa na sababu za msingi za kusogeza mbele muda wa mechi kisha kuiarifu TFF, Tanzania Football Federation, kwa hilo kuviandika vilabu vyote vyote barua, kwa nini Yanga pekee wagomee? Na kama wagomee, why Simba haikupewa ushindi? Je, hakukuwa na mbinu ya makusudi ya kuahirisha hii mechi? Kama ilikuwepo, nini kitaendelea? Nani atalipa gharama ambazo klabu imeingia kujiandaa mechi hii? Nani atalipa gharama za Watanzania waliolipa viingilio vyao sambamba na gharama kwa wale waliotoka nje ya Dar? Nani atalipa gharama? Hilo jambo lisichukuliwe kirahisi kwa maana limeacha maswali mengi ambayo Watanzania waliolipa viingilio vyao na wale walionunua vifurushi vya Azam TV wanapaswa kujua. Lakini pia limeitia doa ligi yetu ambayo siku za hivi karibuni imekuwa maarufu kote barani Afrika. Bunge Tanzania kaitaji hapo la watu linao wajibu wa kusimamia kero za watu kama hizo za leo, na wao pekee kwa sasa wanaweza kuja na majawabu sahihi juu ya kadhia hii iliyoumiza Watanzania wengi. Akaja kaitaji hapo ati Bunge Tanzania, Bunge Tanzania. Hayo yalikuwa ni maneno ya msemaji wa klabu ya soka Simba Bwana Haji Sunday Manara kudai kwamba kwa nini Yanga wagomee swala hilo, lazima bunge waingilie kati, na swala hilo limekuja limeitia doa sana nchi ya Tanzania, ambapo hasa katika swala la soka, kwa sababu dabi hii inaambiwa ni dabi kubwa zaidi hapa Afrika Mashariki na inaingia top 5 moja ya dabi kubwa zaidi hapa barani Afrika. Nakwambia kama timu yao wao ni inafahamika kimataifa zaidi.
Kwa sababu wameshacheza michuano mingi huko, kwa hiyo bado mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo bunge naambiwa lisikalie kimya swala hilo, lakini wao kama wao sasa serikali hapa na yenyewe imeingilia kati swala hilo na kudai kwamba hapa lazima TFF kuna mchezo unaendelea kufanya, lazima ufanyike utaratibu wowote ule ili mambo yaweze kukaa sawa. Kama kuna uwezekano wa kurudishia mashabiki viingilio vyao, basi unaenda na tiketi ulikolipia, basi unaweka tiketi, unabidi upewe kiingilio chako, kwa sababu unawezekana ukaitia hasara muda sawa, huwezi kurudisha, lakini kinachowezekana kirudi, basi kirudi. Je, wewe una maoni gani kuhusu hivyo kilichotokea? Mimi namaliza kusema comment hapo chini, ila pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Thanks for watching.